Wa LifePeak TV, ni wasaa mwingine na kukaribisha katika LifePeak Viwanjani kwa siku ya leo, tukiangazia tetesi za uhamisho kule barani Ulaya, na pia kuna mechi kadhaa zimeratibiwa kuchezwa, hasa mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka ujao, ambapo kuna mechi za CAF na pia kule bara Europa. Kwanza tu na tetesi za uhamisho ni kwamba aliyekuwa kocha wa klabu ya Barcelona Xavi Hernandez huenda akatimkia miamba wa kule Italia Serie A Juventus endapo wataamua kumtimua Thiago Motta. Kumbuka Thiago Motta yu chini ya shinikizo baada ya kusajili matokeo duni katika mechi zilizopita, na kuna mpango wa kumtimua mwishoni mwa msimu. Tukisonga mbele ni kwamba miamba wa kule Ujerumani Bayern Munich wamekuwa na mpango wa kumsajili Neymar mwishoni mwa msimu kama mchezaji huru. Neymar ambaye kwa sasa hivi anaitumikia Santos ya kule Brazil amekuwa akiandamwa na majeraha ya kila mara kwa mara, na amekuwa na mpango wa kutumikia Barcelona pia wakati ambapo mkataba wake utakapotamatika kule Santos. Kisha kule Bayern pia bado ni kwamba kiungo wa Bayern Munich Joshua Kimmich ameweza kurefusha mkataba wake klabuni humo na amesaini dili litakalomweka klabuni humo hadi Juni mwaka wa 2029. Kisha klabu ya Al Hilal inamvizia beki wa Liverpool Virgil van Dijk na wako tayari kumpa mshahara wa takriban pauni milioni 20 kwa mwaka. Van Dijk atakuwa mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu endapo mkataba wake klabuni Liverpool hautarefushwa. Tukisonga kule Emirates ni kwamba Arsenal wanawazia kumsajili winga wa Bayern Munich Leroy Sane kama mchezaji huru mkataba wake utakapotamatika mwishoni mwa msimu. Kumbuka Leroy Sane aliitumikia Manchester City hapo awali kabla ya kutumikia Bayern Munich, ambapo amekuwa nguzo muhimu katika timu hiyo hasa wanapofukuzia ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu. Kando na hayo ni kwamba vilabu vya Manchester United, Manchester City na Barcelona wanammezea mate beki wa Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong anayetarajiwa kuigura timu hiyo mwishoni mwa msimu. Kumbuka Frimpong alikuwa nguzo muhimu katika klabu ya Bayer Leverkusen walipotua ligi ya kule Ujerumani na pia kumaliza kama na pia kufika fainali katika michuano ya Europa msimu uliopita. Tukimalizia malizia ni kwamba Chelsea pia wanamvizia mshambuliaji wa Ipswich, namzungumzia Liam Delap ambaye amekuwa katika kiwango bora msimu huu, jambo ambalo limefanya vilabu vingi kule barani Ulaya kuanza kufukuzia saini yake. Kisha Harambee Starlets watakabana kuna Cameroon mwezi ujao katika michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa upande wa kinadada wasiozidi umri wa miaka 17. Kumbuka Starlets waliweza kuwabandua Uganda kwa kuwapiga mabao 3-0 na mabao 5-0 kwa ujumla. Halafu leo pia kutakuwa na mechi babu kubwa ambapo Harambee Stars watakabana kuna Gambia kule nchini Abidjan, Cote d'Ivoire. Kumbuka itakuwa mechi ya kwanza kwa kocha Benni McCarthy kama mkufunzi wa timu hiyo, na bila shaka tunamtakia kila la heri. Usisahau siku ya Jumapili atakuwa akicheza dhidi ya Gabon pia katika mechi za kufuzu kombe la dunia. Fikia hapo sina la ziada. Nimekuwa Joshua Kura katika LifePeak Viwanjani, hadi wakati ujao.